Tanzia kutoka taifa jirani la Tanzania, tuzamie taarifa hii ambapo serikali imeshinikizwa kuwekeza zaidi ili kufanikisha utekelezaji wa mfumo wa CBC ambao unaendelea kukumbwa na changamoto kadhaa. Akizungumza jijini Mombasa baada ya kufungua kongamano la manaibu wakuu wa shule za sekondari za kaunti ya Machakos, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amesema kwamba ukosefu wa rasilimali za kutosha umesababisha mfumo huo kutotekelezwa kikamilifu.
Kweli zile nchi duniani zimeendelea, tunajua kwamba zimeendelea kwa sababu ya CBC. Walikuwa na huu mfumo wa education ama mfumo wa masomo ambao ni wa curriculum based, lakini Kenya tumeanza huu mfumo ambao tumekuwa tumeleta junior secondary schools, na tunajua zinahitaji, hakuna huo mfumo hautakuja kuendelea ikiwa serikali kuu haitaweka fedha mahali pale, ikiwa walimu wetu hawatasomeshwa wakuwe na masomo ya kutosha ndio waweze kuhudumia zile junior secondary schools vilivyo. So ni ombi langu kwa mbunge letu, kwa wizara ya elimu waangalilie junior secondary schools. Otherwise watoto wetu wataenda pale wamalize mwaka mmoja, mwaka wa pili na watoke mahali pale bila kuhitimu vile inatakikana.